Kelsey, nimekuleta hapa. Huyu ni best yangu. So before tuendelee ama nikwambie shida yangu, anaweza kuambia ni yeye ni nani.
Sasa.
Yes. Nasikia wanakuita Kelsey. So I am Mr. Mailu. I am his friend. Eh? Yes. So ameniambia kuna issue. Akaniambia nimtafute place where you can have this discussion and this so hii ndio mahali nimeona can be suitable for this story.
Story.
Yeah.
Ni issue gani hiyo kwanza? Unajua mnanishtua juu mmekuja wawili, like sielewi.
We usikuwe na pressure mingi. So hapa niko na shida na wewe.
Na mimi?
Yeah.
Shida gani?
Jana bibi yangu alitoka, na venye alitoka kufikia sasa venye tunaongea sijamuona.
Bibi yako hakurudi?
Sijamuona.
Eh,
Yeah.
Kwa hivyo ulimuona unaona?
Mimi nilimwona jana, jana tulikuwa na yeye. Alitoka akaniambia, nikamuuliza anaenda wapi, akaniambia tu anarudi. So mi sikujua kama anaenda akienda. Hakuniambia place anaenda.
Lakini si wewe ndio ni rafiki yake?
Mi ni rafiki yake but sijui place alienda mimi.
Venye alitoka, si wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kukutana na yeye? Mlikuwa na yeye.
Mm.
Sasa wewe ndio nikawa unajua mahali bibi yangu yako.
Na wewe hiyo jana akienda si ulikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa kwa nyumba lakini
Mbona hukumuuliza place anaenda? Mbona uniulize mimi?
Sasa ni kama mlisaongea na yeye mkajua mahali
Eh, hapana, mimi sikuongea na bibi yake.
Wewe ndio unajua mahali alienda, so lazima ndio sababu nimekuleta hapa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Ninamaanisha hivi, wewe ndio ni rafiki yake, kila kitu yeye wewe ndiye anakuambia.
Mimi ni Sijui place bibi yako ako by the way. Sijui.
Sasa ako wapi?
Sijui, hayuko kwangu. Si wewe ndio unaniambia bibi yako hayuko. Wewe mbona hukumuuliza place anaenda?
Sahii hata nikimpigia hashiki simu yangu.
Na umepigia wazazi wake?
Wazazi wake wananiambia hayuko nyumbani, na wewe ndio ulionekana na yeye jana.
Eh, maybe amepata mtu. Ameenda Eh, huwezi jua.
Amepata mtu aje? Sasa ulimpatia mtu?
Mtu mgani? Kwa nini mtoto nimpe mtu?
Aya, sasa uniambie mali yako.
Sijui place bibi yako ako. Nimeshakwambia.
Victor, naweza intervene kidogo? Victor, nikuulize. Bibi yako akitoka kwa nyumba alitoka kwa sababu gani? Juu lazima kuna ile sababu ilimtoka nyumba. Ni nini ya Swahili?
Ilikuwa tu virugu kidogo tu za nyumba. As in umejua is like 5 years now.
Eh, bibi yake alikuwa ameniambia hivyo.
Hivyo you're aware?
Mm.
Kama hatuna mtoto, so wazazi walianza kuniharass. Sasa kumuuliza akaanza tu kelele kelele na mambo ya nitaenda nitaenda. So venye alienda, the first person alimeet ni huyu, na huyu ni rafiki yake. Huyu ndio kila kitu.
Kwa hivyo after wazazi kuanza ku raise issue they need mjukuu, ulimpiga ama what did you do?
Sikumpiga, nilimuuliza tu. Sasa umejua mambo ya wanawake, akaanza tu kelele juu juu juu, akaniambia ha, wacha basi ni kuache hivyo.
Maybe hasira ndio imefanya ameenda.
Lakini
Sasa mbona kuja ulizie kwangu na unajua vizuri hayuko kwangu?
Wewe ndio rafiki yake.
Na wewe mbona umenileta hapa sasa?
Sasa nimekuleta hapa juu time alitoka.
Mbona ungekuja kwangu uniulize?
Ah.
Mbona unilete hapa?
Sasa hapa ndio mahali pazuri ulikuwa unaweza niambia hiyo maneno ukiwa free.
Hayo nishakwambia mimi sijui place bibi yako ako na nishakwambia sijui.
Labda kuna secret alikwambia.
Okay, wewe vile ulikutana na yeye, si unajua ni bibi yake?
Mm, najua ni bibi yake.
I can hear you, you guys are neighbors, right? So what was the discussion between you and the wife?
Ya aliniambia bwanake amemuuliza mambo na mtoi. Ati mbona wapati mtoto na ni 5 years. Sasa mi nikamwambia mtoto kwani issue ni mtoto ndio inafanya mnagombana hivyo? Ati wazazi wa huyu wanampea pressure na huyu ndo ako na shida, yeye anajua vizuri yeye ana shida. Sasa mi nikamwambia tu ni sawa, arudi kwa nyumba waongelee hiyo maneno, hata mi niingie ndani tuongee na bwanake.
Tena akatoka tu akaniambia anafika kwa duka anarudi. Hivyo ndivyo venye alienda.
Unajua ile point iko hapa ni we want to save his marriage, eh? Yeah, we are not just here to watch vitu zikiharibika haribika then we are just celebrating. We are here to save his marriage first of all. Can I ask you something? Do you know his parents?
Ah.
You know his parents, right?
Mm-hmm.
How close are you with his wife, first of all?
Oh, just friends and neighbors.
Friends, like how friends, how close are you? Like I'm asking, like for example, me and him, si ni marafiki na tume have a lot.
We were not that close, hatuko hivyo close sana, but ile tu friend, tuko chama moja hivyo.
Okay. Haina shida basi, you can continue with the conversation, Mr. Victor.
Sasa hii chama ni kuharibu ndoa yangu. Juu kila wakati huyu mke wangu akitoka nampata kwake. So that's why I'm insisting.
Kwani bibi yako kuja kwangu inamaanisha mimi namharibu?
That's why I'm insisting wewe ndio unajua mahali bibi yangu wako.
Wewe alikuambia anaenda wapi wewe? Alikuambia anaenda wapi bibi yake?
Mi aliniambia anaenda kwa shop anarudi, anaenda kununua vitu like hivyo, fanya shopping kidogo anakaa.
Aha.
But mlienda naye.
Mi nilibaki kwangu, sikutoka na yeye. Wewe yote bibi yako akitoka, si ulikuwa kwa nyumba? Mbona ungemfuata umuulize anaenda wapi?
Sasa kama hataki kunisikiza na kusikiza, si ni kama
Sasa we kama kusikizi inamaanisha maybe sijui mi mbona sikusikize na nisikize mimi na wewe ni bwanake.
sasa nifanye aje?
Mi sijui kitu utafanya wewe hapa hivi kenye itabidi.
Hautanipeleka mahali yako nijue.
Aya, mi niko na solution. Kama maybe kama utakubali, mi naweza kusaidia hivyo ndo mi naweza kusaidia.
Nataka usaidizi ndio sababu nimekuleta hapa.
Ungesema hivyo mapema, mi naweza kusaidia. Sasa kuna huu pasta. Huu pasta anaitwa, okay, jina utajua tu baadaye. Kuna huu pasta anasaidia kama issue za mtoto hivyo, issue za sana sana hivyo kwa marriage sana. Huu pasta anasaidia, anaweza kama mmoja wenyu, unajua mmoja wenyu asaidii, yani hawezi zaa ama hawezi pata mtoto, then yeye anaweza saidia, anakuombea na kuna nini, kuna kitu tu atakupea.
Sasa umejua mimi siwezi toka tu niende mahali hivyo. Lazima wewe umewahi ona mahali,
Mimi nitakupeleka, si ati wewe unaenda. Huyu
umewahi ona mahali amesaidia mtu.
amesaidia anti yangu ako anazaa. Sasa hiyo anti yangu ako na watoto wawili. Amemsaidia by the way.
Kwa hivyo
Huyu pasta niko sure na yeye ni mtu najua, si ati
sasa nikuulize, sikiza, nikuulize. Sasa unajua mahali bibi yangu wako ndio tuende tumchukue tuende naye kwa huyu pastor.
Bibi yako sijui place yako, but najua bibi yako atarudi tu.
Sasa atanisaidia aje juu bibi yangu ndio natafuta, labda sasa kaa tunaweza enda kwa pastor tuende na
Wewe hata bibi yako asipokuwa anaweza saidia tu. Mimi hata naweza kuzalia mtoto.
ah,
But kwanza tumalize mambo na pastor. Okay, kama hutaki basi ni sawa.
mimi bibi yangu
Kama hutaki story ya okay, najua unapenda bibi yako but nisikize. Huyu pastor nitakupeleka kwake but ukuwe na kitu kidogo. Ukuwe na si kitu kidogo hivyo sana but ni though ni more expensive.
kitu kidogo.
Aha. Sasa Victor,
Ni more
Yes.
hapo kwa pastor mi pia niko na issue nataka kusaidiwa na pastor. Ningependa sana huyu pastor anisaidie. And huyu pastor ni shida ya ndoa peke yake anasaidia ama anasaidia shida zote, shida yote?
Shida zote, uko na shida nini, uko na ndoa, uko na ingine personal line sana
Because in this case mimi I have got a different issue. Far, like very much different from his problem, eh? Ambapo ningependa unaweza nisaidia namba ya pastor, labda nimpigie nimweleze shida zangu.
Sasa hapo ndio shida. Huyu pastor ana simu.
Na charges zake ziko aje?
Analipisha, ni more expensive.
Ama anaomba free?
Hiyo sasa huyo ukienda kwake, sasa ukienda yeye anakuambia, but mimi kama mimi mwenye nakupeleka na charge 30,000.
Anaombea mtu free ama analipisha
Unalipa 30,000.
30,000? Oh.
But sasa yeye hiyo nini venye atakucharge hiyo unamaliza na yeye, hiyo sijui.
Na huyu pastor ako na watu wengine kwa ground anategemea kama wewe vile unasema ndio upeleke mtu kwa pastor unapata kitu yako. Ako na watu wengine?
Ako na watu, pastor ako ni mimi tu, but pia ako na kanisa.
Do you have other people wenye they are like channels ndio upate pastor unapitia kwa ni wewe peke yako ama
Unapitia ni tuko wawili.
mko wawili? Oh, na si unipe namba ya mtu mwingine pia naweza muongelesha pia.
Sasa shida ni huyo So sasa unaona nikikupea namba ya mtu mwingine itakuwa like maybe unaweza Itakuwa nimekupoteza.
Umetoka, oh. Okay.
Na mimi pia nataka hii do.
Haina shida. Kwa hivyo umesema anaweza nisaidia shida yoyote.
Anaweza kusaidia, ana issue.
Uliwahi ona amesaidia mtu mwingine ama Amesaidia kama shida gani?
Nishaiona. Anasaidia.
For example, kama shida gani?
Anti yangu. Alisaidia anti yangu akapata mtoto. So, anti yangu pia alikuwa na issue kaya huyo.
Okay. Victor.
Yes.
Unaona aje, unataka kwenda na hiyo idea ya pastor ama namna gani?
Sasa
Mimi ningependa sana nisaidike.
Hii idea ya pastor, sasa kitu inanishangaza kwa hii idea ya pastor, nitaendaje na bibi yangu hayuko na tunafaa kwenda na bibi yangu?
Sasa ndio maana ninakwambia hata bibi yako asipokuwa mimi naweza help. Mimi niko hapa kukusaidia, wewe usiogope.
Utanisaidia aje?
Sasa hata mimi pia si ni msichana, sinaweza kuzalia.
Ah, bibi yangu.
Najua unapenda bibi yako.
Bibi yangu kwanza. Bibi yangu kwanza.
Na mbona unampenda na yeye hakupendi? Wewe unajua yeye hakupendi.
Ananipenda najua.
Hakupendi, mimi hakupendi.
Wewe ndio
Ingekuwa nakupenda, bibi yako angeenda. Ishu kidogo angeenda, angevumilia. Mbona aende? Wewe uone hivyo.
Sasa umekataa hujui mahali bibi yangu wako.
Sijui place bibi yako ako.
Aya, pigia huyo pastor.
Pastor ana simu, hatumi simu.
Wewe una coordinate na yeye aje?
Mi nikitaka kuongea na yeye, mi huenda place yako.
So this pastor ni ama ni wale wenye wanaamini simu ni like ni za shetani.
Yeah, naamini like simu ni mambo ya shetani. Unaona ameshikilia dini. Hawezi tumia simu.
Victor, shida zingine zinatokeanga ndio mambo ingine tuweze kuyaelewa. Labda hatungeweza kujua kama kuna pastor anasaidia.
Unaona Unaona rafiki yako ana understand na wewe uelewi. Mimi niko hapa kukusaidia.
So Victor, umesema bibi yako ukimpigia simu achukui?
Achukui simu.
Najua kupendi, that's why achukui simu.
Oh, alitaka kukuambia nipendi.
Hakuniambia but kwani wewe uoni?
Wewe Unataka kumsaidia aje apart from pastor?
Hiyo ni reality.
Uko na kitu kingine unaweza msaidia naye? Sababu we are grown ups here.
Unaona sasa?
We are just being honest. I'm a man like him. We are human beings. So unaweza msaidia kitu kingine?
Mimi nimeshamuona hivi, nimeona like issue iko kwake, si hata bibi yake. Issue iko kwake. So mimi nitaenda na yeye kwa pastor. Atoe pesa yenye pastor atakuwa nayo, hata nini, yani pastor, sorry, pesa yenye pastor atataka, then mimi anipe anisort na yangu yenye nimemwambia. Sasa yeye afanyiwe kitu yenye atataka pastor amfanyie, amuombee, ampe hizo vitu yenye pastor atampea, then na nini.
Una charge
Then
Like for example, wewe una charge ngapi kupeleka mtu kwa pastor?
30,000.
30,000.
Juu yeye ni rafiki yangu, hata kama wewe, hata wewe ukikuja nitakucharge 30,000. Though mimi nakwanga pia juu.
Hawezi kushuka kidogo sababu mimi pia niko na shida.
Imagine nimeshuka. Nimeshuka sana. Juu mi hufanya by the way 100.
So I think it's good, Mr. Victor.
Yes.
I think it's good I have her number. Kelsey, I think it's good that nike namba yako so that we may liaise, eh? Hivyo vile utanisaidia kwa sababu niko na shida, niko na rafiki yangu mwingine ako na shida.
Hata ukipata mtu mwingine unaweza muorganize tu na mimi.
Okay. Thank you. Victor.
Yes.
Sasa Victor, wewe umemalizaje na mimi?
Mmemalizana na Kelsey?
Like umekubali ama?
Nimekubali nini? Mi nataka bibi yangu. Nimekubali nini?
Sasa bibi yako utamtoa wapi? Lakini na wewe pia. So uone tu kitu like bibi yako hata maybe hata ameenda kwa boy mwingine.
Ameenda aje? Aje sasa?
Inafaa uchanuke, hii ni town. Inafaa uchanuke.
Sam, wewe ndio umenichanua ama bibi yangu ndiye amenichanua?
Amekuchanua. Wewe uone amekuchanua. Amekuchanua. Inafaa, unajua sisi mademu tunaweza nyamaza tu hivi na kumbe huwezi jua kenye tunafikiria. Huyo ameenda na sidhani kama atarudi. Ndio hakuniambia, usiseme ati tulikuwa tumeongelea. Nikidhani Mimi sijui place bibi yako ako.
Tafadhali uniambie tu mali yako. Yeye ndo nampenda.
Okay, najua nampenda Victor, nisikize. Mimi naweza kukuhelp, nimekwambia hivyo. Haina haja tulete drama mingi.
Lakini I think we are here to help. Na nasikia wewe ni msichana wa kanisa ama wewe ni rafiki ya pastor.
To help.
Sasa hii this idea of kusema unataka kumsalia, wewe unataka kuharibu familia yake kabisa. Naona vile jamaa ako so stress and the way he was telling us vile amemtoa far, hiyo kazi anafanya labda jamaa ndiye amemtafutia.
Mimi Okay, mimi hata wazazi wake
ile course huyu demo alifanya, jamaa ndiye alimlipia school fees.
I know.
Kwa hivyo sasa moment
Sasa unaona hata watu wangapi hata unauza shamba unawasaidia na wanakuacha.
Okay,
Unaona ameshamuosha tu hivyo.
Umesema wazazi wake, wazazi wao jamaa unawajua kabisa, si ndio?
Wazazi wake hata mimi huongea hata na mamake sana.
Na wazazi wa huyo bibi yake?
Wazazi wa bibi yake siwajui.
Unajua wazazi wa bibi yake? Unajua his close friends wa huyu jamaa? Unawajua?
Najua tu brother yake.
Brother yake. Hapo Victor.
Yes.
Unaona huyu msichana atakusaidia ama umesha give up?
Ah, Victor ashakubali.
Huyu msichana yeye venye atanisaidia sioni juu yeye ananiambia Yeye ndiye sasa nataka ni kama nataka kuingia kwa hii ndoa.
Acha hizo.
Na mimi napenda yule bibi yangu ndio nataka akuje.
Wewe ni bibi amemwosha.
Kitu mimi hapa hivi naona naweza kusaidia. Mimi okay, mimi you know we are talking like men, eh? What I can assist you with ama how I can help you. Fanya hivi. Najua pesa ni ngumu kutafuta.
Ni kweli.
But we can do this, eh? Amesema ako na pesa ambayo anaweza saidia hii maneno. Si tunaweza viona vile tunaweza enda direction ya pastor sababu when it comes to pastor hiyo ni godly things. And mi pia niko na shida na mimi nataka nisaidike pia. So through wewe najua nitasaidika. Some other problems comes in so that other problems can be solved.
Solved.
I believe that. Ama namna gani nani Mr. Victor?
Unasema
So tuende direction ya pastor.
Yeah.
No.
Exactly.
But you see sasa hiyo sasa itabidi niuze
Can I call you in few minutes please? Eh?
shamba yangu.
Let me call you in few minutes. Let me call you in few minutes, please.
Hauna nini ingine, hakuna njia ingine. Uza tu shamba kama kuna hiyo shamba, si mtoto unataka hapa hivi ni kujisaidia. Unauza chochote yenye uko nayo usaidike. Nataka ni shamba, shamba ni kitu utapata, bado tutanunua, unaona? Sikuwa na roho ngumu.
Kama ni pastor mwenye anaweza tusaidia, I think na bei yake si negotiable labda?
Yeah.
Ni negotiable. I think we can go the direction of a pastor be more of more like itatu benefit.
So kitu anajaribu kusema ati pastor pia ata baada atani connect tu na yeye.
Na sasa bibi yake atatoka wapi? Okay, Bibi yake ama
Hey.
Ndio maana hapo kwa bibi, unaona?
ama pastor Ama pastor ata connect.
Bibi yake ni kama hata yeye, mimi nimemwambia bibi yake asiporudi, mimi naweza mzalia mtoto.
Sasa
Na unajua hapo kwa kumzalia mtoto sasa, mimi nikimzalia mtoto hiyo tena atanipea pesa ingine kando apart from that 30,000. Hiyo 30,000 ni ya kumuunganisha na pasta. Unaona?
Then another 30,000 ya ku
Ah, sasa hii ya kuzalia mtoto unajua ni kitu kubwa. Hii sasa siwezi kufanyia 30,000. Hiyo sasa tunaongelea mambo na maybe 500.
Nataka bibi yangu.
Ah, hiyo tutaongelea.
Nataka
Okay, wacha kwanza tu sort out hii ya pasta, then hiyo ya kuzaa mtoto tuta sort out baadaye. Tutaongelea baadaye.
Sasa utanipeleka kwa pastor.
Haina shida. Mimi kwa pasta tu ukitaka saa hii nakupeleka. Ukiwa ready, anytime uko ready, wewe niambie.
Na pastor anatumia tu cash, haiwezi saidia mtu alipwe baadaye.
Ah, ah. Sasa wewe maybe kama uko na pesa kwa M-Pesa, una withdraw then unampelekea cash.
Anachukuanga cash, eh?
Ana believe in cash, not kusend.
I don't know what to do.
Wewe hapa hivi, wewe usijifikirie sana. Wewe uza hiyo land yenye unasema unataka kuuza, then things itakuwa tu sawa.
Huyu msichana hako na option mbili, muende kwa pastor ama labda umchukue kama bibi, ambapo mimi sioni akikusaidia. Ama mimi naona tuende na hiyo ya pastor. Mimi naona tuende na hiyo ya pastor.
Ah, tunaweza enda na ya pastor.
Victor, me I can support the idea of pastor. Enda na hiyo ya pastor. Na labda pastor anaweza kusikiza akushukishie bei labda something like that. But she's very much expensive. 30,000 is a lot of money anyway.
No, hivyo kwanza hata mimi nimeshukisha. Nimeshukisha, mimi hufanya kwanza 100K. So because wewe ni rafiki yangu, wewe ni
Hawezi wafanyia bei mzuri na hao ni maneighbor.
That's why nimefanya 30,000.
Okay.
Yule ningewafanyia.
Sasa nikuulize.
Ingekuwa ni mtu mwingine ningefanya 100.
Sasa
Nitakuletea hata rafiki yangu. Oh, pia ako na shida kama ya huyu.
Mle tu walete.
Wah. Sasa unasema huyu pastor anaweza saidia.
Sana.
Sasa
Si ati anaweza saidia, anasaidia.
Kama rafiki ya pastor, nataka unisaidie hivi. Juu kwa saa hii siwezi pata hiyo pesa.
Na
But si umesema unataka kuuza nini shamba?
Ni
Uko na shamba?
Haitafika.
Kwani shamba Shamba yako inatoshana aje?
Haitafika hiyo bei. Mali tu pa inatoshana tu na hii pana hii meza tu.
Kwani shamba ni kitu, kwani shamba peke yake ndio kitu uko nayo yenye unaweza uza?
Ai, hiyo ndio iko nayo mbele.
Hebu kwa serious, tafuta do by the way. Tafuta do. Hata kama ni shamba uza, utafute do ingine wapi.
But before aende huko, bibi yake atapatikana kwanza. Unajua it's good we have the wife.
Sasa hapa hivi bibi yake asipopatikana, then tunaweza enda naye.
Wewe uko?
Mimi niko naweza enda tunakusaidia. Then mimi nakuzalia.
Uko na jina lingine isipokuwa Kelsey?
Hiyo tu ndio jina yangu.
Iko mtu anaitwa something si ni Vilo Akinyi. Are you the one?
Ah, huyo ni sister yangu.
Vilo Akinyi. Vilo Akinyi. Philomena Akinyi. You sure it's not your name?
No.
Because nini kama nishaiona mahali hii sura yako.
Maybe unajua watu fanana.
Watu fanana. Ina shida.
Mimi naitwa tu Kelsey.
Unamjua na hiyo jina moja? Kelsey. Kelsey, jina ya pili ni?
Jina ya pili ni Akinyi.
Akinyi. Akinyi, it's your second name? Kelsey Akinyi. You are sure sijaipata, sina any of your reports, to be honest. Philomena Akinyi ni nani?
Eh, ah.
You're not the one.
Mm.
Ah, sasa unaona mna conclude aje, Mr. Victor? Because time is elapsing.
Sasa Huyu dem naona tutaenda hii mambo ya pasta juu mahali ananielekeza kuingia kwa ndoa yangu.
Okay, basi tuende
Ni kama sasa huyu mke wangu anajaribu kusema hatarudi.
Bibi mimi sijasema bibi yako atarudi. Bibi yako atarudi. Of which tunaomba Mungu sana arudi. Nimesema asiporudi, mimi niko hapa hivi. Asiporudi. Na kwani wewe mbona uko mgumu?
Sawa, unajua.
Bibi yako obviously akupendi. Juu hakuna venye angeenda. Mbona uko Hakuna deal tumepiga.
Kwa hivyo mmepiga
Wewe hapa hivi ni kukubali. Wewe mbona unapenda bibi yako? Mbona wanasema jipende kwanza ndio upende mtu. Wewe unapenda bibi yako kwanza aje sana,
Kwa sababu niko sure. Unajua sema bibi yako achukui simu, si ndio?
Achukui simu.
Au kumpiga?
Ah, sikumpiga.
Au kumtusi?
Sikumtusi.
Can we do this, eh? Can you talk to Madam Akinyi? Tafute namna anaweza muongelesha bibi yako na msitalk so that unaweza wapata tu mahali like unaweza liaise na yeye ujue ni aje anaweza kuletea bibi yako mahali then so that muweze kuongea ndio uone na bibi yako kwa pastor, ama unaona namna gani?
Yeah. Unaona. Sasa tunaweza, okay, bibi yako wewe venye umepanga kutafuta bibi yako Okay, Okay, sawa, mimi acha basi nitoe mkono.
Sasa Unajua hata vile unamshikashika anashindwa. Wewe unasema wewe ni msichana wa kanisa.
Ama tunakushika
Na hii nguo yako na hii nguo yako fupi, kusema ile ukweli. Unajua hata you are making us look like
Nguo haina issue. Hapa hivi
Like we are she's making us look like we are fools. You're talking of pastor, you're talking of kanisa, and then you are in short.
Mungu angalii mavazi.
fupi, Unampapasa papasa, unataka kumzalia?
Hiyo ni mindset ya binadamu. Mungu angalii mavazi.
Sasa umejua yeye intention yake anataka tu nikuwe na interest kwake.
Na kwani wewe unipendi? Watu kweli.
Yaani bibi yangu ametoa kwa akili kabisa, anataka aende, yeye ndiye aingie.
Bibi yako akupendi na mimi nakupenda. Mbona usipende mtu anakupenda?
Sasa umesema
As his friend, mimi naona ufanye hivi. Unaweza mtafutia namna vile anaweza mpata bibi yake, sababu bibi yake achukue simu yake. In this case, you'll be the mediator. Can you find a way how you can sweet talk the wife akuje, and then ukishajua vile ata isikuwa na come, you talk with this guy, uone ni aje atapatikana. Uone ni aje wanaweza, yeah, make things flow vile zinafaa flow. And at the end of it all, what we are looking for is making sure the relationship ama labda the marriage inaendelea. As msichana wa kanisa ama namna gani? Si umeniambia mambo ya pastor nikikuja hata na
But hiyo mambo ya pastor ni hiyo ni kitu.
Umesema simu hana kabisa.
Simu?
Simu, pastor hana simu kabisa.
Ana simu.
So hii namba umenipea ndio namba yako?
Hiyo ni namba yangu, anytime ukinitaka.
Can I call you? Nione kama itaingia hii namba yako umenipea hii.
Eh, hebu call uone kama itaingia.
Hii namba umenipea hii.
Hiyo itaingia.
Itaingia, hiyo ni namba yangu.
Ah, itaingia.
Ngoja uone kama.
Ngoja kidogo. The number you said, ngoja kidogo.
Si ni simu, mbona ingi?
Ongoja Apige, hajapiga bado.
Ngoja kidogo. Umesema hii namba ndio yako?
Na ukubali nikupeleke, unasikia? Usikaje. Huyo pasta ni ule mtu wako mtu. Unaona imeingia.
Iko sawa? Thank you.
Welcome.
So Victor, oh, mna conclude aje? Mimi nataka kuenda.
So
We need to leave this place because there are other activities zinafaa kurun hapa.
Oh.
Yeah.
Umekubali? Kesho tuende? Kesho sasa wewe unipigie simu. Kama umekubali tuende kesho nitafute.
Huko tunaingia saa ngapi?
Time utakuwa free, mi anytime niko free.
Hata saa hii?
Hata saa hii naweza kupeleka, haina issue.
Oh. Aya, ni sawa. So umesema apart from pastor unaweza nisaidia?
Naweza.
Unaweza?
Mm.
So itakuwaje?
Hapo sasa ndo unaongea. Unaona? Ungeanza hiyo mambo kitambo. Apart from pastor, tunaenda na wewe, maybe wewe ndo uzalishi.
Sasa Victor hapa, are you looking into reuniting with your wife ama labda unataka kumreplace? Unajua I'm surprised you came with an idea of unataka me as a friend nikusaidie, na nikakwambia niko willing kukusaidia.
In case wife akose kukuja.
You just called me and nikaniambia niko willing kukusaidia. That's why I even organized tukutane hapa.
So kitu iko
Sababu uliniambia unaogopa maibu kwa plot.
Sasa kitu iko nataka kuangalia kama mimi ndio niko na shida ama bibi yangu. So instead of pastor, instead of pastor,
Bibi Nimekwambia, ona bibi yako akupendi. Mimi hiyo ndio kitu yenye naweza kuambia juu angalia tu venye unakaa. Angalia venye umevaa.
Hii ni kazi.
Sasa ni nguo gani umevaa?
Hii ni nguo ya
Na tuko na bibi, ona venye uko.
Elewa, mimi ni mtu wa ndrr ndrr huko nje. So saa hii wacha kuangalia hii.
Kubali Mimi ni we kubali, mimi nitakutunza by the way. Si hata kukuzalia tu.
Kweli.
Naweza kukutunza vizuri sana.
Kweli.
Sasa naona hii msichana ya kanisa ikikuharibia ndoa kabisa vile naona, lakini anyway,
Si mharibi ndo anajaribu kukea.
Can we do this, huh? Hiyo option ya pastor mimi naweza itaka sana. So nadhani iko sawa hiyo option ya pastor. Siko sawa, Mr. Victor?
Option ya pastor.
Sababu niko na rafiki yangu pia ako na shida kama ya Victor na mimi pia niko na shida yangu tofauti. Apart from very different, much different from the one Mr. Victor have.
Okay. Ni sawa?
Sawa. Tuonane.
So we are going, all of us, my friend. We are leaving this place because